Kuna kitu nafanya. Habari za mihangaiko, anambia huwaga sihangaiki, kuna issue nafanya. Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Kwa sababu ni unabii, mimi sihangaiki. Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Nakupa tu mfano mdogo mdogo. Daktari wako anaweza akawa nabii, daktari wako anaweza akawa nabii. Akwambia kwa ninavyoona, naona kama sukari inapanda sana. Yaani sijui tufanyeje, yani lakini sukari inapanda, sijui kama utapona, unahitaji kutumia dawa, lakini sidhani kama utapona. Tayari huo ni unabii. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu imani inakuja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Kusikia kwa kutumia nini? Neno. Lakini imani yetu wa Kristo inakuja kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Daktari ameshakwambia yani naona yani huu mguu tutaelekea kuukata, yani jinsi ulivyo, yani tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Unabii unaweza ukafanya nini? Ukabadilika. Mimi leo nikisimama nikasema pokea nyumba, pokea magari, pokea nini, Bwana anasema nikishatabiri hayo mabaya mazuri, ninaanza kufanya nini? Kufuatilia. Mwambie mwenzako kufuatilia. Anaangalia baada ya hapo unafanya nini? Anasema ikiwa utatenda dhambi, nitagairi lile zuri, afu nitalifanya nini? Sijui kama mnaelewa.
Amina.
Sijui kama mnaelewa.
Amina.
Alafu anasema kwa mtu mwingine nitamuita, nitamwambia umeiba, umezini, umedanganya, umefanya nini, kwa hiyo hautamaliza huu mwaka, utakufa. Alafu huyo mtu akamgeukia Mungu, Mungu, nimekukosea, ninaomba unisamee. Akalia mbele za Mungu. Mungu anasema nitasikia hayo maombi, alafu nitagairi huyo mtu, nitambariki. Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Kwa hiyo nitafanyaje ile unabii? Nitafanyaje ili unabii utimie? Kutimia manake au uzuri litokee au baya lisifanye nini? Lisitokee. Nitafanyaje ili unabii utokee? Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua umeshatabiriwa mengi. Watumishi wa Mungu, mchungaji anapohubiri kila Jumapili anakutabiria kwa sababu neno la Mungu ni unabii. Sijui mnajua? Nimetoka kusema, si ndio? Neno la Mungu ni unabii. Anakutabiria kila siku, Mungu atakuponya, Mungu atakuokoa. Hilo neno je, huwa linatimia? Au tunafika sehemu tunasema watumishi wa Mungu ni wa uongo, wanatufariji, wanatutia tu moyo. Kuna vitu ambavyo Mungu anafuatilia, anaangalia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Alafu kumdanganya Mungu ni kazi, kwa sababu anasema pumzi yako ndio inayompa taarifa. Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Pumzi, yani wewe mwenyewe unajisemelea. Umeshakuona hiyo ni mbaya eh? Yaani mwenyewe unajisemelea yani. Kwamba mama, nimeiba nyama leo. Mama akuchape. Tunaenda sawa sawa? Wewe mwenyewe unaamua kujisemelea. Ndio sawa na Mungu. Anasema pumzi yenu inanipa nini? Taarifa. Ninaandika. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema unabii unaweza ukabadilika. Natamani ushike hilo kabla hatujaendelea. Yawezekana umetabiriwa kwamba utakufa na ugonjwa, lakini hauwezi kufa kama utasikia anachokisema. Usisubiri nikuwekee mkono. Ukisikia hiki ninachokisema ukikifanyia kazi na kuhakikishia, unabii unabadilika. Tunaenda sawa sawa?
Amina.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Yawezekana wamekutabiria utajenga nyumba mwaka huu, alafu usiposikia hii neno ukalifanyia kazi, yawezekana hata kiwanja usinunue. Unabii wao unabadilika. Unabii wao unabadilika. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini yoyote aliyekutabiria mabaya leo, mabaya yake yanaisha kwa sababu unaenda kujifunza.
Amina.
Watu wangu wanaangamia sio kwa kukosa maombi. Mwambie mwenzako sio kwa kukosa maombi.
Kukosa maombi.
Maarifa. Mwambie mwenzako maarifa.
Maarifa.
Mwambie mwenzako maarifa.
Maarifa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unaenda kwa daktari anakwambia tu, bwana, nimechunguza, nimegundua una uvimbe, kwa hiyo huwezi ukapata ujauzito. Alafu kumbe kuna mtu ana maarifa kwamba anaweza kukwambia okay, unakwambia una uvimbe anza kufanya zoezi hili na hili na hili na hili, waga inasaidia kufinya huo uvimbe, wala hutafanyiwa operation. Maarifa unayakosa. Tunaenda sawa sawa? Watu wangu wanaangamia wakosa nini? Maarifa. Unahitaji maarifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua mchungaji, nilikuja siku ile ukaniombea, ukaniambia biashara yangu itainuliwa, lakini naona bado mambo magumu. Maarifa ya biashara anayo?
Kwa sababu kuna mtu amefungua biashara, akishapata faida ananunua gauni kapi, sio kuendeleza biashara. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu kupata hela ya mtaji ni kitu kimoja, kuendeleza ni kitu kingine, kuzalisha ni kitu kingine. Sawa sawa? Na kutanua matawi ya biashara yako ni kitu kingine, vitu tofauti kabisa. Unajua mchungaji, tangu umeniwekea mikono ukaniambia Mungu ataniponya, bado nasikia yale maumivu ya mgongo bado yapo. Mungu alikwambia ufanye nini? Na maarifa gani unayo? Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako maarifa. Kitu cha kwanza cha kufanya, kitu cha kwanza cha kufanya ili unabii uweze kutimia ni kuishi maisha matakatifu. Hicho ni kitu cha kwanza, ndio msingi namba moja. Fanya lolote unalofanya, utakatifu ndio kitu namba moja kinachosababisha unabii utimie, hasa unabii mzuri. Haleluya. Haleluya. Na hata unabii ukiwa mbaya, ukiishi maisha matakatifu, Mungu huwa anayabadilisha yale mabaya. Mwambie mwenzako utakatifu.
Utakatifu.
Mwambie tena utakatifu.
Utakatifu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 15, lakini kwa ajili ya muda nitakuwa nikirukaruka kidogo, muda wetu umeenda sana. Haleluya. Isaya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Mimi nitakuwa nikirukaruka. Biblia inasema hivi: imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake yeye aliyoachwa ni wengi kuliko watoto wa yeye aliyeolewa, asema Bwana. Mungu anamtabiria Israeli kwa njia ya kutumia kama neno tasa, sawa sawa, kwamba vitu vyake havizai, vitu vyake havisongi mbele. Imba wewe uliye tasa, kwa sababu watoto wako watakuja kuwa wengi kuliko watoto wa aliyeolewa, maanake watu wenye miungu mingine. Wewe utabarikiwa kuliko wenye miungu mingine, kwa sababu Israeli ni mke, mume ni nani? Ni Mungu. Tunaelewa sawa sawa? Hiyo najua ameshajifunza. Amina, sio kitu kipya. Anasema imba uliye tasa, watoto wako ni wengi kuliko wa ambaye tayari ana mume. Alafu mstari ule wa 6 nimesema nitaruka, utasoma vizuri kwa muda mwingine, sawa sawa. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Bwana Mungu. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurukayo nilikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Umesikia neno la Mungu? Anasema furahi wewe uliye tasa, kwa sababu watoto wako watakuwa wengi kuliko wenye watoto tayari na wenye waume tayari. Kwa nini? Kwa sababu nilikuacha kwa muda, lakini nitakurudia. Maana kurudia maana yake ulitenda dhambi nikagairi mazuri, sawa sawa, lakini sasa nimekurudia. Kwa hiyo mazuri yatafanya nini? Yatatokea. Mungu.